Shahidi wa 12 wa Jamhuri Luteni Dennis Urio amedai mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hakutaka kuzungumzia ugaidi kwenye mawasiliano ya simu, bali alizungumza masuala hayo walipoonana ana kwa ana. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Luteni Urio ametoa madai hayo leo Ijumaa tarehe 28 Januari mwaka 2022 akitoa ushahidi wake katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili Mbowe na wenzake Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdulali Ngwenya katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Hii ni baada ya mawakili wa Mbowe na wenzake kumbana kuhusu njama za ugaidi anazodaiwa kupanga mwanasiasa huyo kutoonekana katika mawasiliano yao ya ujumbe mfupi kupitia simu aliyoyasoma mahakamani hapo. Wakili wa utetezi Dickson Matata alimuuliza Luteni Urio kama katika meseji hizo zinazodaiwa kuwa za kwake na Mbowe kuna mahala zinaonesha Mbowe alipanga kulipua masoko na mahojiano yao yalikuwa kama ifuatavyo. Matata: hiyo meseji inazungumzia kulipua masoko. Shahidi: Mheshimiwa Jaji, suala la kulipua Mbowe hakutaka kuzungumzia kwenye simu au message. Matata: kuna message inaonesha? Shahidi: hakuna message. Matata: kuna sehemu inasema kushambulia viongozi ambao hawapendi upinzani. Shahidi: hakuna mahali inasema hivyo. Matata: hiyo message inasema kulipua vituo vya mafuta. Shahidi: hakuna mahali inasema hivyo. Awali wakili Matata alimuuliza Luteni Urio kama Mbowe akikana kuwa hakuwahi kumweleza mipango yake ya kufanya vitendo vya kigaidi, ana ushahidi wa sauti, message au maandishi utakaothibitisha suala hilo, ambapo alimjibu kama ifuatavyo. Matata: Mbowe wakati ulipokutana naye hukuona umuhimu wa kuhifadhi voice note, yani sauti na message? Shahidi: sikuwa na device za kuweza kuhifadhi hizo sauti, sikufanya. Matata: Mbowe akikataa hakukwambia hayo maneno, una ushahidi gani wa kuthibitisha? Shahidi: ushahidi wa kuthibitisha ni hicho alichoniambia. Katika ushahidi wake aliyoutoa juzi akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula, Luteni Urio alidai mahakamani hapo kuwa Mbowe alimuelezea mipango yake ya kupanga njama za kufanya vitendo vya ugaidi alipokutana naye ana kwa ana Julai mwaka 2020 maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam. Alidai kuwa kabla ya kuonana na Mbowe, mwanasiasa huyo alimpigia simu akimtaka waonane, ambapo alimkatalia na kumwomba azungumze naye kwenye simu, ombi lililokataliwa na Mbowe. Luteni Urio amedai baada ya Mbowe kukataa kuzungumza naye kwenye simu, mwanasiasa huyo alimuomba wakutane, ndipo alipokutana akamueleza mipango hiyo. Shahidi huyo wa Jamhuri anadai kuwa alipokutana na Mbowe alimuomba amtafutie makomando wa JWTZ waliofukuzwa kazi au kustaafu ili wamsaidie katika harakati za chama chake kuchukua dola mwaka 2020 kwa gharama yoyote ile, ikiwemo kudhuru viongozi wanaoonekana kuwa kikwazo kwa vyama vya upinzani, kulipua vituo vya mafuta na maeneo yenye mikusanyiko ya watu, kufanya maandamano yasiyo na kikomo. Na pia imedaiwa dhumuni jingine ilikuwa ni kukata miti iliyoko pembezoni mwa barabara kisha kuyapanga magogo katika maeneo hayo. Lengo ni kuzua taharuki kwa jamii na kuonesha serikali imeshindwa. Luteni Urio pia alisoma meseji anazodai alitumiwa na Mbowe mahakamani hapo zinazoonesha namna alivyompa maelekezo ya kuwatafuta makomando wa kutekeleza mipango hiyo, lakini pia namna alivyomtumia pesa za kuwaratibu na kuwafikisha kwake jijini Dar es Salaam. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.